Sikiliza, ngoja nikwambie ukweli. Kama wewe ni mkulima au mfanyabiashara wa parachichi, kuna uwezekano mkubwa sana unaacha pesa nyingi mezani. Leo nataka kukuonyesha siri ya kubadilisha parachichi, tunda la kawaida, kuwa dhahabu halisi ya kimiminika. Ni fursa ambayo naweza kusema bado haijaguswa kabisa hapa Tanzania.
Okay, hebu tuanze na namba za msingi kabisa. Hivi sasa, unajua kilo moja ya parachichi mbichi kama hii inauzwa shilingi ngapi shambani au sokoni? Kwa wastani, bei inaishia hapo karibu na shilingi 4,000. Hiyo ndiyo thamani ya awali. Sawa, weka namba hii kichwani kwa sekunde chache.
Sasa, hapa ndipo mambo yote yanapobadilika. Ukichukua hayo hayo maparachichi na kuyasindika, lita moja tu ya mafuta yake inauzwa mpaka shilingi 65,000. Yaani kutoka 4,000 hadi 65,000. Hilo ni ongezeko la thamani la zaidi ya mara 15. Narudia tena, mara 15. Na fursa hii adhimu bado haijachangamkiwa ipasavyo hapa nchini.
Basi, unajiuliza inakuwaje kuna tofauti kubwa kiasi hiki cha bei? Ni nini hasa kinafanya haya mafuta ya parachichi yawe na thamani kubwa hivi? Hebu twende ndani zaidi, tuone.
Jibu ni rahisi. Soko la kimataifa. Mafuta ya parachichi ni bidhaa ya hadhi ya juu, inatumika kwenye mapishi ya afya, vipodozi vya bei ghali na bidhaa za kutunza ngozi. Na soko lake linakuwa kwa kasi ya ajabu kila mwaka. Hapa ndipo ilipo nafasi yetu. Unaona, Tanzania tuna malighafi kwa wingi, lakini hatuna wasindikaji wa kutosha. Pengo liko wazi.
Na hizi si stori tu, ni data halisi. Sisi wenyewe KilimoBiashara Africa tumeshafanya utafiti wa kina wa masoko na namba zinaonyesha wazi kabisa fursa hii ni halisi na inasubiri tu mjasiriamali makini aichukue.
Sawa, tuachane na maneno mengi, twende kwenye namba sasa. Nataka kukuonyesha kwa hesabu rahisi kabisa jinsi biashara hii inavyoweza kukulipa hata ukianza kwa kiwango kidogo sana.
Kwa hiyo, swali ni je, unaanzaje safari hii? Na faida unayoweza kuingiza ni kiasi gani hasa? Majibu yake utashangaa, ni rahisi kuliko unavyofikiria.
Angalia mchanganuo huu wa siku moja tu. Kwa gharama ya 300,000 tu kununua kilo 150 za parachichi, unaweza kuzalisha lita 10 za mafuta. Hata ukiuza kwa bei ya chini tu ya 50,000 kwa lita, mapato yako ni 500,000. Ukitoa gharama ya malighafi, unabaki na faida ya shilingi 200,000. Fikiria, 200,000 kwa siku moja.
Sasa, hebu tupanue wigo. Ukifanya kazi kwa siku 20 tu kwa mwezi, faida yako inafika shilingi milioni 4. Na kwa mwaka mzima, hapo unaangalia faida ya karibu milioni 48. Na kumbuka, hizi ni hesabu za kuanzia chini kabisa kwa kutumia kiwanda kidogo tu. Uwezo wa kukua ni mkubwa zaidi.
Sawa. Sasa kwa kuwa namba zimejieleza na fursa iko wazi, swali ni unaanzaje? Tumesha kuandalia ramani rahisi kabisa ya kufuata.
Kwanza kabisa, anza kidogo. Nunua mashine ndogo ya cold press. Pili, na hii ni siri ya kitaalamu, tumia yale maparachichi ya gredi ya pili na tatu ambayo haendi export. Bei yake ni nafuu na itapunguza gharama zako sana. Tatu, jenga chapa yako. Wekeza kwenye vifungashio na lebo zinazovutia. Na nne, anza na soko la ndani unaloliweza, mahoteli, maduka makubwa na hata mtandaoni.
Lakini naomba nikuambie kitu kimoja cha muhimu. Ili ufanikiwe kwenye biashara hii yenye thamani, ni lazima, yani ni lazima uanze na msingi imara. Na msingi wenyewe ni ubora.
Nakumbuka hii kanuni ya dhahabu. Kwenye fursa mpya kama hii, anayeanza mapema ndiye anayetawala soko. Usisubiri kila mtu aingie, ndio na wewe uanze. Wakati wa kuchukua hatua ni sasa hivi.
Na ule msingi imara unajengwa na vitu viwili tu. Kwanza, malighafi bora, na pili, maarifa sahihi. Unahitaji parachichi lenye kiwango cha juu cha mafuta na unahitaji mwongozo unaokuonyesha njia hatua kwa hatua.
Hapa KilimoBiashara Africa tunakupa vyote viwili. Tunayo miche bora kabisa ya Hass, aina inayoongoza duniani kwa kuwa na kiwango kikubwa cha mafuta. Vile vile, tunacho kitabu cha kilimo cha parachichi Tanzania
Ambacho kina sura nzima inayochambua uongezaji thamani kuanzia mafuta hadi mchanganuo kamili wa faida. Kwa hiyo usiache hii fursa ikupite. Anza kujenga msingi wako leo. Pata miche yako bora na mwongozo wako sasa hivi. Tuma ujumbe kwenye namba yetu ya WhatsApp 0763 071007.
Sasa ni zamu yako. Nataka kusikia kutoka kwako. Hii fursa imekuvutia? Ungependa kuanza biashara ya mafuta ya parachichi? Tuandikie kwenye maoni hapo chini. Kama tutaona watu wengi wanapenda, tutaandaa maelezo ya kina zaidi ya jinsi ya kuanzisha kiwanda chako kutoka A mpaka Z. Asante sana.